Tafsiri inayoitwa Al-Bahri Al-Muhit. Kwenye aya hii ikasema hivi, wal maana, na maana ya maneno haya ya Allah, annakum targhabuna fil faidati alajila, nyinyi kama binadamu mnapenda kwenye jambo ambalo lina faida ya haraka haraka ya hapa duniani. Mmeona kule kuna mali, ngawira, mtatoka kimaisha, macho yenu yameona hapo, lakini Allah ameona tofauti. Anataka faida ya akhera ndo muhimu kwenu, na heshima ya dini yake hapa duniani ndo kitu cha kwanza. Yani hapa leo ndo inajulikana heshima ya Uislamu na nguvu yake. Kwa hiyo nendeni, tekelezeni. Annakum targhabuna, nyinyi mnapenda fil faidati alajila, faida ya haraka haraka, faida ya duniani ndo mnayopenda. Wasalamata alahwali, na mnapenda muende kwenye jambo lililokuwa lina salama na nyinyi, msidhurike, msiathirike, ndo mnachopenda. Wasafsafi lumuri, na nyinyi mara nyingi huwa mnapenda mambo yale ambayo mepesi mepesi ndo mnayoyataka, lakini Allah anataka jambo lenye faida kubwa ya kudumu duniani penu na akhera, hata kama liko kwenye mazingira magumu. Wallahu ta'ala yuridu maali lumuri, Allah anakutakieni mambo matukufu zaidi, makubwa zaidi kuliko hayo ya pesa, afya, tuwe salama. Hivyo sio vitu muhimu, si vipaumbele vyake. Allah anataka mambo yaliyokuwa matukufu zaidi. Kwa hiyo tekelezeni aliloagiza, hilo ndo bora kuliko hilo mlilochagua. Jengine, wa ilai lhaqi, Allah anataka ile haki yake, dini yake aifanye iwe juu, ipande chati, iwe na heshima. Watu washaidhalilisha kwa muda mrefu, yaani hata mtume mwenyewe kwao Maka alipozaliwa anaambiwa asifanye ibada kwa mujibu wa imani yake, hana uhuru wa kuabudu. Haya mambo ndo Allah alitaka ayakomeshe, na kukomesha kwake ni hawa jamaa vinara wa kufuru, muwatie adabu hapa, watakuheshimuni kuanzia sasa na kuendelea. Mtu kama kazoea kukuonea, alafu kila siku ukimkuta unamkimbia tena na kilio, yeye anaona ile kama gemu, anacheka. Akikukuta tu pahala anaanza kutabasamu na atawaambia wenzake, mtazameni sasa nitakavyomfanyia. Wewe unakimbia na huku unalia, unapiga yowe la kuomba msaada. Lakini hebu jipange na wewe, chukua tizi, siku moja changamka naye, alafu Allah akusaidie umchape, utizame. Akikuona siku ya pili anakupitia mbali, na akigeuka hajiamini, atakuwa anakuangalia, huyu hanirudii. Heshima ndio inapatikana, na ndio maana Allah akasema katika Suratul Baqara, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa vita hali ya kuwa vita ni jambo linalochukiza, si zuri kabisa kwenu. Lakini pamoja na kwamba si zuri jambo hili la vita, ni muhimu. Wa asa an takrahu shay'a, nyinyi huenda mkalichukia jambo, wa huwa khairun lakum, kumbe hilo mnalolichukia ndo kheri yenu. Kheri yenu yote iko hapo kwenye mnalolichukia. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda ikawa kuna jingine mnalipenda, jambo mnalolipenda, lakini hamjui, wa huwa sharrun lakum, kumbe hilo mnalolipenda ndo shari yenu yote iko hapo. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, tekelezeni vile anavyokupangieni Allah, kwa sababu yeye ndo anayejua na nyinyi hamjui kitu. Analokupangieni yeye ndo lina faida, ndo muhimu kwenu, kwa sababu nyinyi hamjui lipi ni muhimu. Kwa hiyo tekelezeni maagizo, acheni kuendekeza rai zenu. Allah anataka kufanya jambo, wallahu ta'ala yuridu maali lumuri, Allah anapenda mambo matukufu makubwa makubwa. Wa ilai lhaqi, na anataka aiweke juu haki ambayo ni dini yake. Walfauzi fi daraini, na Allah alichokupangieni itakupeni mafanikio duniani na akhera. Kwa hiyo fanyeni hiki, achaneni na huo msafara wa biashara, fanyeni hiki kilichopo mbele yenu. Washatanu ma baina almuradaini, Shatanu ma baina almuradaini, ni vitu viwili tofauti kabisa kati ya malengo haya mawili, dunia na akhera, ni vitu viwili tofauti. Walidhalika, na kwa sababu Allah anajua kinachofaida nanyi duniani na akhera, ikhtara lakum dhata shauka, amekuchagulieni mpambane na hichi kikosi chenye silaha, kabilianeni na hawa wapiganaji. Leo anataka afanye show. Aya hizo zinashuka, na kwa sababu ni waumini wako chini ya mtume, hawawezi kwenda kinyume na aya. Qur'ani ndio ilikuwa inawanyoosha. Allah anataka mpambane na hichi kikosi chenye silaha. Walidhalika, kwa sababu Allah anakutakieni kheri ya duniani na akhera, ikhtara lakum, Allah ndiye aliyekuchagulieni mwenyewe, sio huyu mtume wenu. Allah mwenyewe ndiye aliyekuchagulieni dhata shaukati, hichi kikosi cha watu wenye silaha. Wa arakum ayanan khudhlanahum, Allah anataka akuonyesheni leo kwenye uwanja huu udhaifu wao. Kwa macho yenu mtawaona hawa watu dhaifu, siku zote mnawaogopa tu. Leo hapa panaondoshwa uvivu, leo mtauona udhaifu wao kwa macho yenu. Hawa hawana lolote, lakini nyie mnajitisha tu, mnawaogopa. Ndo kama ujumbe uliomo kwenye aya. Leo Allah anataka awaonyeshe kitu kwa hawa viumbe mnaowaogopa. Hawa hawana mpango wowote, nyinyi mko juu kuliko wao, lakini hamfahamu. Fanasarakum wa hazamahum, Allah amekupeni ushindi nyinyi, wao wameshindwa. Mmeshuhudia ili zoezi kwa macho yenu, walio wengi wamepigwa na wachache, wenye silaha wamepigwa na wasiokuwa na silaha, lakini hawa walioonekana wana nguvu ni madhaifu mno hapa duniani. Wale walioonekana dhaifu wana nguvu ya imani, kwa nguvu yao ya imani Allah ndo akawapandisha juu, na wale wasiokuwa na imani asema hawawezi, makafiri wakawashinda waumini. Wala yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, kwenye sura ya 4 tumepita. Allah hajajalia katika dunia hii akaweka njia ya kwamba makafiri ndo wawe wako juu kuliko waumini, kama ni waumini kweli. Kwa hiyo akawaagiza pambaneni na kikosi chenye silaha, mtaona leo ambacho Allah kakupangieni, heshima yenu leo ndo itakuwa iko juu. Wa adhallahum wa a'azzakum, Allah amewadhalilisha wenye nguvu akakupeni nyinyi nguvu, nyinyi ndo mkawa aizaa wenye nguvu, na wao wakawa adhillaa, madhalili tu, makafiri mbele yenu. Kafanya hivi Allah kwa ajili yenu, liyuhiqa alhaqa wa yubtila albatil, ili ile haki ambayo mtume wake kaifanyia kazi kwa muda mrefu leo ikae juu, ithibiti, ihakikishwe. Wa yubtila albatil, na ile batili iliyokuwa inawasumbua nyinyi kwa muda mrefu leo Allah anataka aishushe chini. Operation hii ni maalum leo muone kwamba nyinyi ni watu wa aina gani na hawa ni watu wa aina gani. Mutaallaqun bimahdhufin liyuhiqa alhaqa wa yubtila albatil, anasema imetundikiwa kwenye kitu ambacho kwa maandishi hakipo, kimeondoshwa. Liyuhiqa alhaqa wa yubtila albatila, ili Allah aithibitishe haki na aibatilishe batil iwe chini. Faala ma faala, ndio maana Allah akayafanya haya aliyoyafanya, kafanya haya aliyoyafanya Allah ili aithibitishe haki na aiporomoshe batil. Ndio maana faala ma faala, akafanya hayo aliyoyafanya, ambayo nyie mnahoji inakuwaje, kwa nini iwe hivi? Hiyo imewekwa kwa lengo, imekaa vizuri tu hiyo, msishughulike, mambo yananyoka hapo. Walmuradu, na makusudio ya Allah kuwaambia Waislamu hivi, izharu lislami wa ibtalu lkufri. Kafanya zoezi lile, operation ile ndiyo itakayotofautisha sasa kipi kina nguvu katika vitu viwili hivi. Alitaka aidhihirishe dini ya Uislamu na alitaka siku ile auporomoshe ushirikina. Kwa hiyo wakaingiana maungoni na matokeo yakawa Waislamu wameshinda vita na makafiri wakashindwa vita.
Walau kariha almujrimun, Allah kapanga alifanya jambo hili hata kama hawa wakoseaji watachukia, potelea mbali wachukie, watakasirika na wao kitakachotokea hapa, lakini Allah anasema potelea mbali. Amepanga Allah litokee hili jambo, walau kariha almujrimun, hata kama hawa watu wenye kufanya makosa watachukia, lakini Allah leo kapanga kitu kitokea. Yani walau kariha almushrikun, hata kama washirikina hawa watachukia, dhalika, jambo hilo lililowakuta au litakalowakuta, wakichukia potelea mbali, lakini Allah anataka kile kitu chake kilichokuwa kinadhalilishwa kwa muda mrefu leo aonyeshe thamani yake, na ule udhaifu wa ushirikina wanaotetea viumbe aliyowaumba mwenyewe anawagharimia, halafu hawamtambui, wamejifanyia masanamu eti ndo miungu. Allah anataka ashushe hiyo itikadi kuanzia siku hiyo. Idharu lislami wa ibtalu shirki, Allah alitaka audhihirishe Uislamu na aibatilishe shirki, walau kariha almujrimun, hata kama wenye makosa watachukia. Aya ifuatayo Allah anasema idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni Waislamu waumini, idh tastaghithuna rabbakum, pale mlipomtaka msaada Mola wenu. Hali kwa kweli ilikuwa kwa akili ya kawaida inatisha. Kwa hiyo watu walionyesha unyenyekevu wao wote hapo kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na mtume mwenyewe. Maana mtume alikuwa anasema, Allah, kama utawapa hawa makafiri ushindi, hutoabudiwa tena katika ardhi baada ya leo. Yani hapa ndo tunamalizwa, watang'oa mpaka mizizi, wahakikishe mmea huu hauoti tena. Idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni mlipomuomba msaada Mola wenu. Yani maana yake udhkuru, kumbukeni enyi waumini, hina tatlubuna min rabbikumul ghautha, pale mlipokuwa mnataka msaada kutoka kwa Mola wenu, bin nasri, akupeni ushindi dhidi ya hawa maadui zenu mliokabiliana nao. Tastaghithuna, mlikuwa mnataka msaada, bin nasri ala almushrikin, Allah akupeni ushindi dhidi ya hawa washirikina. Ruya, imesimuliwa hadithi anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama nadhara ila almushrikina wa hum alfun, aliangalia hicho kikosi cha watu walokuja kulinda msafara, tena wamekuja kivita, walikuwa ni watu 1000. 1000 wapiganaji wazuri wazoefu, wanavuma duniani majina yao yakitajwa, mashujaa 1000 wako vizuri tu na silaha zao, wamejiandaa kivita, 1000. Wa ila ashabihi, akawaangalia na masahaba wake, wa hum 300 wa bid'ati ashara, walikuwa ni watu 300 na sasa 1000 kwa 300, halafu wao 1000 ni wapiganaji, 300 wamekumbwa tu watu wengi wao si wapiganaji, hawana ujuzi huo. Sasa kaangalia mtume kile ambacho anakiona mbele yake ni watu wapiganaji maarufu. Akaangalia watu wake, watu 300 na 310. Anasema hapa leo kazi ipo. Fastaqbala alqiblata, mtume akaelekea upande wa kibla. Wa madda yadaihi yadu, akanyanyua mikono yake akawa anaomba, kamuomba Mola wake kwa unyenyekevu wote. Allahumma, akamwambia ewe Allah, anjiz li ma wa'adtani, na kuomba unitimizie lile uliloniahidi. Hapa hapana kuangalia uwezo wala idadi wala matayarisho. Ninachoangalia ni kwamba umeniahidi kitu na wewe hukhalifu miadi yako, na kuomba Allah unitimizie iwe ni kweli kile ulichoniahidi. Anajua ni kweli, lakini ndo anaomba, anazidi kunyenyekea. Allahumma, ewe Mola, in tuhlik hadhihi Al-asaba, kama kwenye zoezi hili utawaangamiza hawa watu nilionao, watu wangu wa karibu, min ahli lislami, hawa ni katika watu ambao nimewanoa, nimewafunza kwenye Uislamu. Hii ndo krimu ya watu ninaowaamini. Kama watateketea hawa, falam tu'bad fil ardi, hutoabudiwa tena katika ardhi hii. Manake wakipigwa hawa nilionao hapa, na mimi ndo mwenyewe ndo naondoka hapa, hutoabudiwa tena katika ardhi. Tauhidi itakuwa bye bye, hatopatikana mtu atasema la ilaha illa Allah. Fama zala dhalika, Mtume alikuwa anang'ang'ania, anasema maneno hayo, hakuacha kuomba hivyo, hata sakata ridaahu an mankibaihi, mpaka ile nguo yake ya juu anayojitupia ikaanguka kutoka mabegani kwake, kwa kunyenyekea na kuomba na kuomba na kuomba. Fa akhadhahu Abu Bakri, nguo yake ile akaichukua Abu Bakari, fa alqahu, akaiweka ala mankibaihi, kwenye mabega yake tena, akamrejeshea kwenye mabega yake. Thumma iltazamahu min waraihi, halafu Abu Bakari akawa anaishika upande wa nyuma isipachuke pale kwenye mabega. Waqala, na akasema, ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah. Yani Abu Bakari anamwambia mtume, ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah, kafaka munashadatika rabbaka, haya uliyomwambia Mola wako inatosha, kisha kusikia kisha kuelewa, inatosha ya Rasulullah, basi tena. Fa innahu sayanjizu laka ma wa'adaka, mimi nina hakika Mola wako atakutimizia tu aliyokuahidi, haendi kinyume Allah na ahadi zake. Fanazalat hadhihi alaya, ndo maana ikateremka aya hii, idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni pale mlipokuwa mnamuomba msaada Mola wenu. Kinadharia kweli hali ngumu, huwezi kutoka wewe hapa ukasema kumekuja makomando watatu hapo upambane nao, subutu. Yani wewe ukilembea ngumi ile ukimpiga unaumia wewe. Sasa unahitaji msaada kwa yule mwenye uwezo wa kukusaidia. Idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni mlipomuomba msaada Mola wenu, fastajaba lakum, Mola wenu akakuitikieni akakujibuni, akasema hivi, anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin, mimi nitakupeni msaada wa askari wa kimalaika, lakini hawatokuja wote kwa pamoja. Murdifin, nitakuwa naleta kikosi baada ya kikosi, kinakuja kikosi kinasaidia kufanya kazi, kinaongeza nguvu, kikiondoka kinakuja kingine, mpaka watatimia 1000. Fastajaba lakum, akakujibuni Mola wenu, na anayepewa jawabu ni yeye mwenyewe Mtume. Inni, mimi, au anni, mimi, mumiddukum, nitaongeza idadi yenu ya jeshi. Wao si wako 1000, basi mimi nitaleta askari wangu bi alfin min almalaikati, nitaleta askari wa kimalaika 1000. Lakini 1000 hao watakuja murdifin, wanakuja baadhi wanafanya kazi wanaondoka, wanakuja wengine wanafanya kazi wanaondoka, lakini 1000 nitatuma hapo waongeze idadi ya askari wenu. Sasa malaika sio mtu, malaika hafanyi makosa, na malaika huwezi kumpata ukamuua ukampiga. Watatumwa malaika 1000 kuja kutoa msaada. Allah sikasema anataka afanye kitu hapa na nyewe wenyewe mtaona, nisubirini tutulieni tu. Ai, maana yake istajaba Allahu duaa, Allah alijibu dua ya mtume akamwambia bi anni muinukum bi alfin min almalaikati murdifin, nitakupeni msaada, nitaongeza nguvu kwenye jeshi lenu la kutuma malaika 1000, watakuja lakini kwa awamu. Mutatabiina yatba'u ba'dhum ba'dha, natuma vikosi vidogo vidogo, kila kikosi kitakuja baada ya kuondoka cha kwanza, kama vikosi vya ndege walompiga Abraha, Ababil, walikuwa hawafanyi fujo, wanakuja ndege kadhaa, wanatupa silaha zao, wanaondoka.
Wanakuja wengine wanatupa silaha zao wanaondoka. Qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, warada, imesimuliwa anna Jibrila nazala, kwamba Jibril aliteremka na yeye pale kwenye battlefield Badri alikuwepo. Kashuka Jibril bi khamsumaatin, alikuja na malaika 500. Jibril mwenyewe ndo mwalimu wa mtume na ndiye aliyekuwa anashughulika kwa shughuli za kuleta wahi kwa mitume wote. Operation zote ulizosikia kuna watu wakorofi waliangamizwa, yeye ndo muhusika. Jibril alayhi salam kaja pale Badri. Kama tusikia kulikuwa na Adi, Thamudi, nani wameangamizwa, Jibril ndo meneja wa operation zote hizo. Kashuka Jibril na malaika 500 kwanza, waqatala biha fi yamini aljaishi. Jibril na hao malaika 500. Sasa Jibril unaambiwa yeye ndo kamanda in chief wa malaika wote. Wanaoambatana na huyu wanakuwaje? Wadogo wadogo unafikiri? Jibrili mwenyewe mutain thumma amin, uko kwenye ulimwengu wa malaika mbinguni, anatiiwa maagizo yake, halafu ni mwaminifu kwenye majukumu aliyopewa. Kashuka yeye kaja kwenye zoezi, kwenye eneo la vita. Unafikiri hao 500 aliofuatana nao wanakuwa wabaga nchakasi wa kuokota okota? Wanakuwa na wao wa kiwango wa hadhi yake. 500 wakaja wakakaa upande wa jeshi la Waislamu wa kulia, biyamini aljeshi, wakakaa upande wa kulia wa jeshi la Waislamu, wanawalinda, wanawagadi hawa Waislamu. Yani kuna mambo ya ajabu yalikuwa yanatokea, kwa wenye macho walikuwa wanaona, hata makafiri wenyewe walisimulia. Nilikuwa naona pale mambo ya ajabu tu, naona mambo ya ajabu ajabu. Mimi namkabili mtu kupambana naye, naona jirani yangu hapa kaanguka tu, sijui kapigwa na nani, hujui kapigwa na nani, utamjua tu siku moja. Kwa hiyo walikuja 500 wakiwa chini ya uongozi wa Jibril mwenyewe. Wanazala Mikail, na alishuka Mikail. Mikail ndo mwenye dhamana ya mambo ya riziki hayo, mvua, upepo na nini, ndo idara yake au wizara yake. Mikail naye kashuka bi khamsumaati, na kikosi cha watu 500. Sasa Jibrili upande wa kulia wa jeshi la Waislamu, Mikail upande wa kushoto wa jeshi la Waislamu. Waislamu wakawekwa katikati, wanalindwa, yani humfikii, umefikwa wewe, imekula kwako, wanasema watu wa mjini. Wakatala biha fi yasari ljeishi, Mikail kapigana na askari wake 500 upande wa kushoto wa jeshi la Waislamu. Kwa hiyo kulia kuna Jibril na kushoto kuna Jibril, na Jibril na kulia kuna Jibril, kushoto kuna Mikail, na kila mmoja kati ya Jibril na Mikail ana askari 500 wa malaika. Walam yathbut anna almalaikata qatalat fi waqatin illa fi Badrin, haijathibiti kwenye simulizi za hadithi kwamba malaika walikuwa wanaletwa kushiriki kwenye vita zaidi ya hivi vita vya kwanza tu vya Badri. Walikuwa wanalelewa wale Waislamu, wanatolewa oga, wanaaminishwa kwamba mnaweza. Walikuwa waoga, wananyanyaswa, wanauawa, wao wako kimya tu. Sasa wakaja wakatiwa kwenye depu hiyo. Wa amma fi ghairiha, ama kwenye vita vingine walivyopigana Waislamu na makafiri, fakanat tanzilu almalaikatu, walikuwa wanatumwa malaika wanashuka kuja kwenye vita, litakthiri adadi almuslimina wala tuqatil, walikuwa wanakuja kwenye maeneo ya vita ili kuonyesha idadi ya Waislamu ni kubwa. Wale makafiri wakiwatazama Waislamu wanawaona wako wengi, kwa hiyo wanashtuka. Lakini kwenye vita vingine malaika hawajapigana, vya Badri ndo walipambana malaika, kata katwa vichwa, wanawakamata wale makafiri wanawafunga, halafu Waislamu wanawachukua kama mateka. Malaika ndo walifanya hiyo kazi kwa kiwango kikubwa sana. Kwa Waislamu wenyewe sio watu walipoona ile hali, sio walikuwa washaingia woga wote. Kwa hiyo malaika wakaja wakafanya kazi. Wama ja'alahu Allahu illa bushra, zoezi hili Allah hakulijalia ila liwe ni bishara, taarifa njema, iwape moyo Waislamu. Walitatmainna bihi qulubukum, Allah alikufanyieni hivi ili nyoyo zenu zitulie, nyoyo zenu zitulie. Wama ja'alahu Allahu illa bushra, yani ma ja'ala imdadikum bil malaikati illa bisharatun lakum bin nasri. Allah hakujalia maamuzi yake ya kukuleteeni malaika kuongeza idadi ya jeshi lenu, isipokuwa akafanya hivi Allah iwe ni bishara kwenu kwamba mtashinda. Na vilipoanza tu vita, mkawa mnaona wepesi, mnaona wanavyoanguka wale jamaa na nyinyi mnasonga mbele. Nyingine sababu ya kuletwa malaika, walitatumainna bihi qulubukum, nyoyo zenu zilikuwa zimetetereka. Kwa hiyo Allah ameleta nguvu ya malaika ili nyoyo zenu zitulie, mkomae. Walitaskuna bihadha limdadi nufusukum, ameleta idadi ya malaika ili nafsi zenu zipate sakina, zitulie. Wama nasru illa min indillahi, na siku zote mnapopambana msiangalie nguvu yenu nyinyi wala idadi ya askari wala ubora wa silaha. Nyinyi mkipambana, ushindi wenu huwa unatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman nasru, haujawa ushindi kwenu illa min indillah, isipokuwa unatoka kwa Allah. Allah ndiye anayekutengenezeeni mazingira ya kushinda. Waman nasru fil haqiqa illa min indillahi al-aliyyil kabir, ushindi wenu kwa uhakika hautokani na sababu yoyote, si kwa wingi wa jeshi wala ubora wa silaha, isipokuwa ushindi wenu unatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Fathiqu binasrihi wala tattakilu ala quwwatikum wa uddatikum, nyinyi tegemeeni sana nusra ya Allah, yani lolote mnalolikabili mumtegemee Allah, msitegemee nguvu zenu wenyewe mkasema tuko vizuri, tuna wapiganaji sasa hivi mashujaa, wala msiangalie maandalizi yenu ya vita na ubora wa silaha. Hivyo sio vitu vinavyokupeni ushindi. Allah mwenyewe ndiye anayekupeni ushindi. Kwa hiyo mumtegemee, mfanye mambo yenu kwa ikhlasi lillahi taala. Hichi ndicho kinachoangaliwa mnapofanya mambo yenu. Inna Allaha azizun hakimun. Aya imemalizia kwa kusema hakika Allah ni mwenye nguvu, hashindwi kwenye mambo yake, lakini huwa hatumii nguvu zake kiholela. Hakimun, anafanya mambo kwa muktadha wa hikma yake. Kila kitu Allah hukiweka mahala pake. Inna Allaha ghalibun la yughlabu. Azizun bimaana alghalibu alladhi la yughlab, Allah ni mshindi ambaye hashindwi, analolipanga lazima liwe, hashindwi Allah. Yafalu ma taktadi bihi alhikma, na akifanya mambo yake hufanya kwa mujibu wa hikma, anafanya mambo yake kwa hikma maalum. Kwa hiyo kutokana na muda, inshallah tuweke hapo. Narudia tena kama ada mahala ambapo leo tumesoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqi, kama alivyokutoa Mola wako nyumbani kwako Madina kwa haki. Watu wako wakajadili suala hilo. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, agizo lile ulilopewa la kutoka, waumini wengi walichukia. Na sasa kuna zoezi jingine hili, yujadilunaka fil haqi, wanajadiliana na wewe kuhusu haki. Ile agizo la pili, hapa kuna vikosi viwili, kimoja hapo tutapambana nacho, halafu vikosi vyenyewe kile walichochagua kikaondoka, wakaambiwa pambaneni na hichi. Hilo jingine, kama walivyojadili lile la kwanza, na hili pia wamelijadili sana. Yujadilunaka fil haqi, wanajadiliana na wewe mtume wao kiongozi wao kwa jambo la haki. Oda ishatoka, fanyeni hivi, bado wanajadili tu. Tena wanajadili baada ma tabayyana, baada ya kwamba jambo lishabainikia, hili ni agizo la Allah, sio la mtu yoyote. Bado wanajadili tu.
Wamejadili kwa uzito mkubwa, kaannama yusaquna ila almauti wa hum yanzurun, kama kwamba wanasukumizwa kwenye kifo huku wanajiona. Waliona leo tumeletwa hapa kuulishwa, hatoki mtu hapa, lakini wametoka salama, tena wamerudi na mateka nyumbani, kitu ambacho hakikutegemewa. Wa idh yaidukumullahu ihda taifataini, kumbukeni Mola wenu alipotoa ahadi yake kwamba mtakutana na moja katika makundi mawili, annaha lakum, moja katika makundi mawili mtakabiliana nalo. Katika makundi mawili haya, watawadduna anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, nyinyi mlipendelea, mlitamani mpambanishwe na lile kundi lisilokuwa na silaha. Wa yuridu Allahu an yuhiqa alhaqa, Allah akapangua matokeo akakupeni badala yake, kwa sababu wa yuridu Allahu, alikuwa anataka Allah an yuhiqa alhaqa bikalimati, aithibitishe haki, aiweke juu haki kwa maneno yake. Alitaka leo Uislamu uonekane uwezo wake. Wa yaqta dabira alkafirin, na upande wa pili alikuwa anataka akate mzizi wa fitina, aivunje ile nguvu ya makafiri, wajione hawana uwezo. Silaha tunazo, wapiganaji wazuri tunao, alafu tumepigwa sisi, tumeuawa, wengine tumetekwa. Alitaka Allah asomeshe somo, liyuhiqa alhaqa wa yubtila albatila. Alilipanga hili Allah ili aithibitishe haki na aiporomoshe batil, walau kariha almujrimun, hata kama hao wakoseaji watachukia, lakini Allah alipanga litokee hilo jambo. Idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni mulipomtaka msaada Mola wenu. Anni mumiddukum fastajaba lakum, akakujibuni. Idh tastaghithuna rabbakum, mulipomtaka msaada Mola wenu, fastajaba lakum, akawakubalia akawaitikia kuomba kwenu msaada. Akasema anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin, mimi nitakupeni msaada wa askari wa nyongeza wa malaika 1000, watakuja vikosi tofauti tofauti. Wama ja'alahu Allahu illa bushra, zoezi hili la kupewa askari wa ziada hakulijalia Allah ila iwe ni bishara kwenu, muwe na moyo na matumaini. Walitatmainna bihi qulubukum, na Allah amekupeni msaada huo ili nyoyo zenu zitulie, muache woga. Waman nasru illa min indillahi, na siku zote ushindi kwenu hauwi ila kwa maamuzi ya Allah. Ushindi wenu unatokana na Allah. Siku nyingine anaachia mchapwe, mnachapwa, na siku nyingine akiamua kuwalinda anawalinda. Ushindi wenu unatokana na Allah. Kwa hiyo mkifanya mambo yenu mfanye kwa ikhlasi, mfanye kwa ajili yake. Inna Allaha azizun hakim, hakika Allah ana nguvu, ila hufanya mambo yake kwa hikma ya hali ya juu. Tuko kwenye aya ya 10 hiyo. Kwa leo tunaweka hapo. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam Wa fahimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wiki iliyopita kule Kianga, jana tulieleza kwamba darasa itakuwa Jumatatu kazi. Inshallah kesho biidhnillahi darasa itakuwepo Kianga masjid inshallah. Kwa hiyo tutakiana wale ambao kwenye Kianga mwanzo hadi kesho Kianga, siku ya Kianga inshallah asiri kama kawaida darasa itakuwa inshallah. Shukrani.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Salam.
Alhamdulillah.
Khair. Inshallah.